Mradi wa baiskeli moja msichana mmoja ni mradi ambao umeanzishwa ili kuwawezesha wasichana wanaokaa umbali wa kilomita 10 au zaidi kutoka shule ilipo ili waweze kuwahi shule kwa wakati. Kiukweli kipindi ambacho sijapata baiskeli nilikuwa napitia vishawishi vingi, kwa sababu umbali kutoka hapa shule hadi nyumbani hadi kilomita 10 zimepita. Kwa hiyo mimi njiani nakutana na wanaume wananishawishi, na ukiangalia mimi itabidi nikubali, kwa sababu ukiangalia umbali kutoka shule hadi nyumbani ni mkubwa.
Changamoto kubwa sana ni ilikuwa ni usafiri, na hususan kwa wasichana, kwa maana tuna gari la usafiri hapa la kusafirisha abiria kutoka Nangaru tarafani kwenda Lindi mjini. Gari linapita usiku sana, kwa hiyo ilikuwa inawalazimu wasichana kuamka saa 9 usiku ili kuweza kuliwahi gari hilo ili waweze kufika hapa shuleni, kwa maana gari inatoka linafika hapa saa 10. Sasa msichana mwanafunzi wa kike analazimika sasa aweze kuwahi gari kupanda lile ili limfikishe hapa shuleni saa 10. Atafika shuleni, kwa hiyo ataendelea tena kulala usingizini kwenye meza darasani ili asubiri kupambazuke ili akutane na wenzake. Lakini kupitia huu mradi umeweza kusaidia kupunguza baadhi ya hizo changamoto kwa wasichana.
Baada ya kupata baiskeli nilikuwa narudi nyumbani kwa wakati na nilikuwa sichoki na napata muda mzuri wa kujisomea, tofauti nilivyokaa nyuma sijapata baiskeli.
Nimeona mafanikio makubwa sana, kwani kipindi cha nyuma kabla ya kupata baskeli Asma alikuwa anaona hata uvivu kwenda shuleni kutokana na umbali mrefu, alikuwa anachoka akifikiria kwenda shuleni. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kupata baskeli Asma kila siku anakuwa na ile hamu ya kwenda shule kila siku, kwani ameona kuna urahisi mkubwa wa safari. Safari anaiona ipo fupi, anaenda shuleni bila kuchoka. Kwa hiyo umbali umepungua, kupungua kwa umbali kutokana na hii baskeli, Asma naona hata maendeleo kwenye taaluma naona kabisa anafanya vizuri kulingana na kupata hii baskeli. Kwa hiyo imemsaidia sana kwa kiwango kikubwa sana katika ufaulu katika masomo yake. Pia mahudhurio ya shule kwa ujumla kwa Asma naona yameongezeka kulingana na kupata hii baskeli.
Katika mtihani wa kuhitimu kidato cha pili nilipata hatua 19 baada ya kupata baiskeli, nilifurahi sana.
Tumefanikiwa kumpeleka msichana mmoja ambaye anaitwa Nia George Njegeja kwenye shule ya sekondari ya Masasi Girls. Haijawahi kutokea toka shule ianze kumpeleka msichana shule ya kidato cha tano toka hii shule ianze.
Na ushauri huu mradi uendelee kutusaidia wasichana ili tutimize ndoto zetu, kwani wasichana kila siku tunafanya ni watu dhaifu na ni watu wa kubaki nyuma siku zote. Kumbe si hivyo, wasichana nasi tunaweza kujitahidi na kutimiza ndoto zetu.
Mradi wa Baskeli Moja Msichana Mmoja ni mradi ambao shirika letu la Msichana Initiative limekuwa linauendesha tangu tulipoanza mwaka 2016. Mradi huu wa Baskeli Moja Msichana Mmoja umekuwa ni nyenzo muhimu sana kuhakikisha kwamba tunachangia katika jitihada za kutokomeza masuala ya ukatili, wasichana wengi kujikuta wanaingia kwenye matatizo kama ya utoro, mimba za utotoni, hasa ambapo wanakuwa wanatafuta usafiri wa kuwafikisha shuleni au wa kuwarudisha nyumbani. Tunafahamu vile vile kutokana na utafiti wa masuala ya ukatili kwa watoto uliofanyika mwaka 2011 na shirika la UNICEF unaonyesha kuwa takriban msichana mmoja kati ya wasichana watatu ameshapitia vitendo vya ukatili wa kingono kabla ya kutimiza miaka 18. Na asilimia 72 ya wasichana wameshapitia ukatili wa kimwili. Kwa hiyo mradi huu hasa umelenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia wasichana na kifaa ambacho kitaweza kuwasaidia kufika haraka shuleni, na tunawahamasisha wasichana kuendelea kubaki shule na kupinga ukatili ambao unawafanya mara zote waingie katika changamoto ambazo nimezitaja kama za ndoa za utotoni, mimba za utotoni na vitendo vya ubakaji. Tunajivunia sana mradi huu wa Baskeli Moja Msichana Mmoja kwa sababu ni mradi ambao kwa asilimia 100 unafadhiliwa na Watanzania wenyewe. Watanzania kupitia michango yao midogo midogo kuanzia shilingi 1000 wamekuwa wanachangia kupitia shirika letu na sisi kuhakikisha fedha hizi zinafikia wasichana kwa kuwapatia vifaa vya baskeli. Kwa hiyo ningependa pia kukuhamasisha, kama unatamani pia kushiriki katika kampeni hii ya Baskeli Moja Msichana Mmoja, ni rahisi sana. Sisi tunasema kwa kila msichana mmoja ni 150,000 tu, lakini hiyo hutakiwi kuchangia peke yako.
Kama unaweza kuchangia baskeli moja, tunashukuru. Kama unaweza kuchangia baskeli zaidi ya moja, tutashukuru pia. Lakini hata kama una 1000, usisite, tuchangie kupitia namba yetu utakayoiona hapo chini kwenye screen, ili tuweze kuwasaidia wasichana wengi wa Tanzania na kutoka mikoa mbalimbali waendelee kupata fursa ya kupata elimu. Tunasema one girl, one bike.